Manyinyi Mathayo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa na mimi niwe miongoni mwa wachangiaji. Kwanza naomba niunge mkono hoja ya kamati yetu ya budget. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi ni mjumbe kwenye kamati hii, kwa hiyo mchango nimetoa na naomba nishukuru serikali kwa sababu wamekuwa sikivu, na hasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha pamoja na watumishi wote wamekuwa wakipokea kwa ukamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa siku ya leo mimi naomba nijikite katika eneo moja ambalo nitaelekeza mchango. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu naomba nielekeze kwenye sheria ya fedha kwa maana ya Finance Bill. Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako limekuwa likitumia muda mwingi sana katika kujadili juu ya matumizi. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba tumekuwa tukitumia muda mchache sana kujadili kuhusiana na mapato ya serikali kwa maana ya vyanzo, lakini pamoja na kodi ambazo zinatolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwananchi wa kawaida anaguswa pale ambapo kuna habari ya tozo, kuna habari ya kodi. Hicho ndicho ambacho kinamhangaisha mwananchi katika maisha yake ya kawaida. Lakini kwa bahati mbaya sana, ni utaratibu ambao sijajua tumeutoa wapi, kwa kuwa na muda mchache sana juu ya kujadili mambo ambayo yanahusu mwananchi wa kawaida. Inaanzia kuanzia wakati Finance Bill inaletwa na serikali, muda ambao kamati inapewa na muda ambao bunge linapewa kujadili ni muda ambao hautoshi. Na katika taarifa ambayo tumetoa kama kamati, tumeomba serikali pale ambapo wanasoma bajeti yake waje na Finance Bill ili tupate muda wa kutosha, wadau wapate muda wa kutosha, kwa sababu hii ndiyo maisha ya Watanzania wa kila leo. Na kwa bahati mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haitoshi, na sisi bunge ambao jukumu letu la kutunga sheria hakuna chombo ambacho tunaweza tukakasimu ni sisi wenyewe, pale ambapo sheria juu ya kuhusiana na masuala ya kukusanya kodi ikienda mtaani, ikienda kufanya vibaya, lawama zinarudi kwenye bunge kwamba tizama bunge ambavyo limekuja na sheria ambazo zinaenda kuwaumiza wananchi. Na katika hili naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha task force ya kwenda kuhakikisha kwamba wanapitia sheria za kodi ili marekebisho yaweze kufanyika. Na kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, laiti ingekuwa kwamba bunge tunafanya kazi yetu vizuri zaidi, hata hayo maoni ambayo yanatolewa wadau wangekuwa wameleta kwenye bunge tukaweza kupitia na marekebisho yakafanyika. Wakati mwingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiilaumu TRA, lakini TRA hawana sheria yeyote juu ya kukusanya kodi. Sheria zote zinatokana na bunge. Kwa kama kuna sheria inaonekana haitekelezeki, tafsiri yake ni kwamba sisi bunge hatukufanya wajibu wetu inavyotakiwa. Kwa hiyo hatujachelewa, ni wakati mwafaka tuhakikishe kama bunge tuna take role ili kuhakikisha kwamba sheria za kuhusiana na kodi tunazipitia kwa muda wa kutosha, tujue na tafsiri yake ni nini kabla sheria haijaenda kwenda kutekelezwa. Na kwa bahati mbaya sana, kwa kanuni zetu sisi bunge tunafunga mikono wa bunge pale ambapo serikali ikishaleta mswada, ikishaleta bajeti yake, eti tunasema mbunge ukisema fungu fulani litolewe ukatafute chanzo kingine cha kuja kuziba pengo hilo. Sasa kwa muda mchache kwa bunge na mbunge moja moja, huo utafiti atakuwa amefanya saa ngapi? Wakati serikali wao wanakuwa na mchakato wa muda mrefu, wameenda kwenye think tank, wanasema hivi ndio vyanzo vyetu, kiasi kwamba mbunge unaambiwa kwamba eti wewe ukisema chanzo hiki hakifai ukatafute chanzo kingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pengo hilo linazibwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni wakati mwafaka sisi kama bunge tuhakikishe kwamba tunakuwa na muda wa kutosha, tupitie sheria zote ambazo zinakuwa zinapendekezwa na serikali kuhusiana na swala la tozo na kodi kwa ujumla. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ikilipendeza bunge lako, kama ambavyo tuna kamati ya sheria ndogo, ipo haja ya kuanzisha kamati ambayo itakuwa mahususi kuhakikisha namna ambavyo utekelezaji wa sheria za kibajeti zinaweza kuathiri kule, Ili kabla wananchi hawajaanza kupiga kelele, bunge liwe limetake charge na marekebisho yafanyike. Tusisubiri mpaka miezi 6 ipite wananchi wetu wakiwa wanaumia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazingatia muda, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege. Waheshimiwa wabunge, kwa kuzingatia kanuni zetu za kudumu za Bunge, ninaongeza muda mpaka shughuli za Bunge zitakapokamilika. Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu atafuatia Mheshimiwa Vedastus Manyinyi.